Shalom, shalom, shalom. Apostle Dr. Frank Warren, the son of Major One. Namshukuru Mungu kwamba tulianza mwaka 2024 na sasa hivi tuko mwishoni mwa mwaka ule. Mungu akubariki sana na kuhifadhi na kutetee mpaka uingie 2025. Nikusomee mstari mmoja alafu nikuombea nikutamkie neno tukiwa katika wiki inayomaliza mwaka. Mithali sura ya 23 na nitakusomea kuanzia mstari ule wa 26. Biblia inasema, mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Kwa maana kahaba ni shimo refu na malaya ni rima jembamba. Naam, huotea kama mnyang'anyi, huwaongoza wenye hila katika wanadamu. Na mstari wa 29 unasema, ni nani apigaye yowe? Ni nani aliaye ole? Ni nani mwenye ugomvi? Ni nani mwenye mguno? Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu? Ni nani aliye na macho mekundu? 30 anaendelea kusema, ni wale wakaao sana kwenye mvinyo, waendao kutafuta divai iliyochanganyika. Usiitazame mvinyo iwapo ni nyekundu, itiapo bilauri rangi yake ishukapo taratibu. Mwisho wake huuma kama nyoka, huchoma kama fira. Macho yake yataona mambo mageni, na moyo wako utatoa yaliyopotoka. Na mstari wa 34 nimalizie hapo, unasema, naam, utakuwa kama alalaye katikati ya bahari, au kama yeye asinziaye juu ya mlingoti. Kwa nini nimekusomea mistari hii tukiwa tunamaliza mwaka? Mwaka ukiwa unaisha, ni kawaida yanapaswa kuwa maneno ya kukutia nguvu, maneno ya faraja, kukuambia tumeshinda, hakika tumetoboa. Listen, nisikilize vizuri. Siku hizi mbili zilizobaki za mwaka huu ni siku muhimu sana ambazo zinaweza zikabadilisha maisha yako tena kwenda upande mbovu kuliko kupeleka upande mzuri. Kwa maneno nayokupa siku ya leo, wiki inayomaliza na kuanza mwaka mpya, uwe makini nazo sana. Mistari ambayo tumeisoma imeongelea vitu vikuu viwili. Imemuonya aendaye kwa kahaba, lakini pia ikamuonya aendaye kwa njia za ulevi. Utakutana na sherehe nyingi, utaona watu kushangilia, utaona watu kuchoma matairi, utaona watu kunywa pombe. Jitahidi unaposherehekea mwaka kuisha na mwaka mpya kuanza, usiumalize na ngeu, usiumalize na ulevi, usiumalize na magonjwa. Umetoka mbali ukiwa salama, unampenda Mwokozi. Kwa nini umalize mwaka namna hii? Kwa nini umalize mwaka ukiwa umelewa? Kwa nini umalizie mwaka kwenye baa katika uzinifu? Nikukumbusha tu, umeanza vyema, maliza vyema. Mimi nakuombea, mwaka unaisha, hautaisha na maisha yako. Mwaka unaisha, hawatakulia pesa ambayo italipa ada ya watoto wako mwezi Januari. Mwaka unaisha, hawatakuibia chochote cha thamani. Mwaka unaisha, afya yako haitaisha. Mungu akubariki sana na nakutakia a very very happy new year. Tukutane katika mwaka 2025, mwaka wa neema, mwaka wa mambo mazuri, mwaka wa utele, katika jina la Yesu Kristo. Apostle Dr. Frank Warren, son of Major One. Shalom.